Hello my people, but my name is Alan the Wise. Leo nitatoa message vitu gani ambavyo vitakufanya wewe uweze kuonekana sana na uweze kutambua mambo mengi, uweze kuwa na mvuto kiroho, kimwili. Right? Let's go direct. Cha kwanza inabidi uwe mtu wa kuweza kujichunguza wewe sana kiundani. Uache kuangalia nje watu wanakuona vipi, watu wanakuzungumzia vipi. Cha kwanza inabidi wewe utazame, ujiangalie na ujikubali kwamba mimi ni mtu fulani. Kwa sababu kama msanii sawa, cha kwanza alishajiona yeye ni star, alishajiamini mimi ni msanii, ndio maana akafanya sanaa, akapambana mpaka akawaonesha watu sanaa kwamba mimi naweza kufanya hiki kitu. Sawa my people. Kwa hiyo hata wewe kitu cha kwanza ni wewe kujitambua, yani nafsi yako ijitambue kwamba mimi ni mtu fulani. Ukishajitambua nafsi yako kwamba mimi ni mtu fulani, ndio inasababisha watu wakuone wewe ni mtu gani. Kama ukisema mimi leo nianze kuokota makopo, watu wataona kabisa kwamba yule ni muokota makopo. Si unanielewa hapo? Kwa cha kwanza ni wewe umevaa uhusika gani ndani yako, afu ule uhusika utaonekana nje. Ushanielewa? Na mara nyingi ukitaka uweze kuwa na mvuto, wasanii wako wachache, si ndio? Maana yake vitu ambavyo havina watu wengi sana ndo vitu vyenye mvuto. Sehemu unapoishi wewe, kama watu maybe wachungaji wako wengi, sawa, wewe kuwa padri. Kwa ule upadri, kwa sababu wako wengi hawataonekana sana, ila wewe mmoja wa tofauti ndio utaweza kuonekana na watu kuweza kukutambua. Ushanielewa? Kwa hiyo ndo tunawaitaga ma black sheep, watu ambao wanatoka na kuwa watu tofauti. Kwa hiyo cha kwanza ukitaka uweze kuwa kwenye biashara ama kwenye mambo yako uweze kuonekana na uweze kuwa kuna utofauti, cha kwanza chagua kitu ambacho kitakutofautisha wewe na watu wanaokuzunguka katika hiyo jamii. Kitu cha kwanza cha kuweza kukuambia kizuri, sawa, mavazi yako hakikisha kwamba jitahidi hata kama una nguo mbili, ila jitahidi unapotoka uwe smart, sawa. Cha pili, usitaki kila mtu akuelewe kwamba wewe ni nani, wewe unafanya nini, sawa, ili watu waweze kutafuta kwamba wewe ni nani, wewe unafanya nini, nini kinachokufanya wewe uwe tofauti, nini kinachokufanya wewe uwe special. Uspecial ni kitu cha kwanza ambacho wewe kujiona kwamba niko special. Watu wengi tunasubiria mpaka tupate pesa ndio uweze kujiona kwamba wewe ni special, ni mtu wa tofauti. Hapo ndo tunapokosea. Sawa. Cha kwanza chagua kitu ambacho kina utofauti. Kila binadamu ana utofauti wake ambao Mwenyezi Mungu kakuumba nao. Kitambue nini kipawa chako. Ukitambua hiko kipawa chako, hatua ya kwanza ya kuweza kutambua kipawa chako wewe ni hatua ya kwanza ni kwamba usitake kila mtu kwanza akuelewe. Hiyo itakusaidia wewe uweze kujielewa wewe ni nani na kwa nini umeumbwa. Ila ukitaka kila mtu akuelewe, kila mtu akuelewe uko hivi, watu wasikufikirie vibaya na nini, hapo unaishi kulingana na watu wanataka wakuone wewe uko vipi. Ushanielewa hapo? Kwa hiyo jitahidi kuwa smart, mavazi yako tu yawe smart, sawa, hata kama una nguo ngapi haijalishi. Cha pili, jikubali wewe kwanza kiundani kwamba mimi ni mtu fulani, kwamba mimi ni manager, kwamba mimi ni CEO wa kampuni. Ingalikuwa hata hiyo kampuni hujaianzisha. Anza leo tu, labda leo umetengeneza logo ya kampuni, sawa. Baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, umenunua labda kampuni ya juisi, umenunua chupa zako special za juisi, au umetengeneza kiwandani hata chupa zako kadhaa, tuseme hata 100 au 50, sawa. Umetengeneza logo yako, logo tulishazungumzia, okay.
Okay, tuseme umeanza kutafuta masupplier, watu wa kuweza kukusambazia, labda unaenda kwenye mabichi mbalimbali ambayo hata labda sio ya kulipia, sawa, kwenda kukutana na watu mbalimbali sehemu tofauti tofauti, kwamba na idea fulani, kazi yangu ni fulani, naomba ni represent. For example, umeenda kwenye bichi hawauzi juisi za matunda, wewe umeenda na chupa zako special, sawa, unaanza kuzitangaza kule. Tunajua kwenye mabichi wanakuja tofauti tofauti, ipo siku utakutana na wasanii, ipo siku utakutana na ma-investors, ipo. Kwa hiyo cha kwanza inabidi wewe ndo uvae ule uhusika, ila usisubiri mpaka mtu aje akupe milioni 1, 2, 3 ndo useme unaanza. Sawa. Ili uweze kuwa tofauti ni cha kwanza uweze kuthubutu kufanya kitu tofauti. Ndiyo kuna maumivu yake hapo. Sawa mapipo. Ndio maana nazungumzia vitu spiritually vya kiroho na vitu vya kufanya kawaida. Kwa sababu gani? Kiroho kwa sababu sisi binadamu ni roho, ni nafsi. Alafu tumepewa mwili jumba. Ili jumba ni vitu ambavyo vya kushika, maana yake lazima uwe na pesa, unataka uwe na gari na nyumba. Sawa. Kwa vitu vyote viwili inabidi uweze kuvibalance ndani yako. Sawa mapipo. Kwa hiyo ukishaweza kujiona wewe kiundani na kujitambua wewe ni nani, yaani kwamba ukajikubali kwanza wewe kabla mtu hajakwambia kwamba wewe uko mtu fulani. Uone mtu atakuja kukwambia hivyo tayari kashaona kuna vitu wewe unavifanya unaelekea huko. Okay, tunarudi tena. Cha kwanza, jitahidi sana kwenye mavazi, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu nzuri na biashara nzuri, ila mavazi yako akafanya wewe ukaishia getini, usipite na kuingia ndani. Sawa. Kwa hiyo usiseme mpaka nipate pesa ndo hata kama utakuwa nayo mawili matatu, anza kuvaa ule uhusika wa kwamba mimi ni mtu fulani mapema sana. Watu ndo watapoanza kukujaji na kuzungumzia kwa mazuri na kwa mabaya. Yote atakukuza. Ukiangalia kwenye akaunti za wasanii, za wafanyabiashara, sio comment zote ni nzuri. Ila ukija kuangalia kwenye mambo ya monetization, wanachoangalia ni watu wangapi wengi wamecomment. Hawaangalii watu wamecomment nini. Okay my people. So cha kwanza niweze kuweza kujiweka katika muonekano mzuri. Cha pili, kubali kuwa tofauti. Tengeneza utofauti wako, kwa sababu kila binadamu alioumbwa aliumbwa na kipawa chake. Kile kitu ambacho ulikuwa toka mdogo nasema mimi nitakuwa hivi, anza kukifanyia kazi. Sawa, anza kukifanyia kazi. Usisubiri kusema kwamba muda bado. Muda hujawahi kuwaga tayari. Muda hujawahi kuwa tayari. Kwa trust yourself, fanya hivyo. Na kitu best sana, usitake watu wakuelewe wewe uko vipi. Ruhusu watu wachache sana wakuelewe. Kama Diamond anavyoviruhusu nje ni vile ambavyo ametaka sisi tumuone vipi, ila kiundani zaidi wanaomjua ni meneja wake, maybe mkewe na whatever, watu wake wa karibu zaidi. Sawa my people. Kwa hiyo usitaki kila mtu akuelewe kwamba mimi nafanya kitu fulani, mimi kitu fulani, mimi nimeonana na mtu fulani sasa hivi. Hapana, ruhusu watu hivyo vitu wavigundua wao wenyewe. Huo ndio special wenyewe unaozungumzia, huo ndio utasababisha watu wakufuatilia. Ila kila mtu akishajua wewe unafanya nini, nani atakuwa anakufuatilia wewe? Hakuna. Ndio maana msanii akitaka kurelease nyimbo mpya atawapa kionjo kidogo tu, alafu kila mtu atakuwa anataka hiyo nyimbo iko vipi, katoa na nani, whatever, video itakuwa. Ushanielewa hapo? Hiyo ndio anasema kuweza kutaka attention. Hiyo ni tutarudi tena kwenye law attraction, sheria ya mvuto. Sheria ya mvuto ndio hivyo vitu ninavyokuambia. Cha kwanza, jitahidi uvae vizuri, usitake watu waweze kukuelewa, sawa? Na jikubali wewe kiundani wewe ni nani. Ukishajikubali kiundani wewe ni nani, kila kitu kitakuwa kiko very simple. So my people, hizo ndio cheat codes ambazo hata mimi nazitumia. Nimewapa cheat codes ambazo nazitumia na ambazo zinanisaidia sana kuweza kukua, kuweza kuleta mabadiliko mengi, sawa. Kwa hiyo jaribu kupita huko, cha kuambia ongeza na chako. Is by my name is Alan the Wise, and I'll be here again and again and again.
Na kitu kimoja cha kuweza kukiongezea, my people, fikiria sana kufaulu. Sawa? Kwa sababu mimi nakwambia leo hii wewe ukajiamini ukavaa nguo yako tu tuseme juu mpaka chini, labda ukatumia hata 50,000, sawa, unaweza ukaingia kwenye hoteli yoyote, hata iwe 5 star hotel. Cha msingi ni kwamba watu watakutazama muonekano, sawa? Ndio maana nikakwambia muonekano ni kitu muhimu sana. Watakutazama kwamba unajiamini vipi. You feel me, my people? Yaani unajiamini vipi? So umekaa macho kulia kushoto kushoto kulia. Hakuna tajiri ama bosi ambaye yuko hivyo. Kwa hiyo pia ushauri mdogo, tujitahidi sana kwenda kwenye mikutano hii tofauti tofauti, hasa mikutano ambayo unaweza kukutana na watu wa nchi tofauti tofauti, miji tofauti tofauti, ili uweze kujifunza. Na kujifunza vipi? Angalia wale watu jinsi wanavyozungumza, jinsi wanavyotembea, jinsi wanavyo connect na watu wengine, sawa? Jifunze hapo. Ila ukitaka kuwa tuseme a billionaire, ukitaka kuwa mfanyabiashara alafu watu wanaokuzunguka ni watu ambao unajua kabisa kwenye ufanyabiashara wako hawatakufikisha kokote, ni utabaki kwenye mzunguko huo huo. Tuchunguze wote walioanzisha vitu vikubwa, ni watu ambao walikuwa na mzunguko tofauti na sehemu wanapokaa. Kama wanapokaa basi ana mzunguko wa watu kadhaa ambao anajua hawa wananisaidia mimi labda kwenye campaign, labda nikihitaji kuitisha umati wa watu waje, nitengeneze kitu changu kionekane tayari kina watu wanafuatilia na nini. Kuwa na watu muhimu sana kwako. Sio kila rafiki awe rafiki yako. Cha kuambia ongeza na chako, ila kila rafiki sio awe rafiki yako. Haijalishi umezaliwa katika eneo gani. Kwenye utafutaji tunapoteana, tunarudi. Ili ukitaka uweze kufikia na kufikia malengo yako, hebu potea kwanza kwenye huo mzunguko wako. Ukishajipata utarudi. Ni marafiki zako bado watabaki miaka na miaka. Watakao kuamini hawatokujaji, hawatokuuliza kwa nini umeondoka, kwa nini uko hivi, kwa nini uko vile. Kwa sababu kila binadamu, cha kwanza, hebu nikuulize, rafiki yako ulosema wa shule kwamba mimi na wewe bega kwa bega, yuko wapi? Yule tuseme ulokuwa darasa la kwanza mpaka la saba pale, yuko wapi? Form 1 mpaka form 4 yuko wapi? Kwa hiyo ndo ujue kwamba watu tunatengana kwa ajili ya kutafuta maisha. Kwa hiyo ukibaki kuendelea katika mzunguko wako ambao unajua hawatakusaidia chochote, my people, utakuja kulaumu watu bure baadaye. But my name is Alan the Wise. Be wise, my people, and shout out. I'll be back again.